Habari Maalum FM kwa kushirikiana na Habari Maalum TV, Habari Maalum Production wamekuandalia tamasha kubwa la kusifu na kuabudu jijini Arusha linalojulikana kwa jina la Siku ya Sifa. Akizungumza na waandishi wa habari, waratibu wa tamasha hilo akiwemo meneja wa Radio Habari Maalum Lucas Godwin Kitambi, mratibu wa tamasha hilo Goodluck John pamoja na afisa masoko Method Charles wamesema kuwa wameandaa tamasha hilo ili kuwaleta watu kwa Yesu na litafanyika Oktoba 8, 2023. Mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Tuwakaribishe katika press au katika kikao hiki kwa ajili ya kuweza kuwajuza juu ya taarifa ambayo tumewaandalia kuwapatia. Na kubwa zaidi, naifahamu vizuri sana Habari Maalum FM na Habari Maalum Media kwa ujumla. Habari Maalum Media tumekuwa tukijihusisha na masuala ya uenezaji wa Injili kupitia redio, lakini mbali na hilo, tuna studio yetu inaitwa Habari Maalum Audio Recording na tuna Habari Maalum Production ambayo yenyewe inajihusisha na kurekodi nyimbo mbalimbali za Injili, lakini pia vipindi mbalimbali. Kwa hivyo leo hii tuko hapa mbele yenu kuambia juu ya swala ambalo lilikuwa ni kama fumbo la imethibitishwa, ambalo watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba imethibitishwa nini, na tangazo lilikuwa linaelekeza kwamba tarehe 1 mwezi wa 9 ndipo watu watakapopokea taarifa rasmi kwamba kitu gani kimethibitishwa. Ilikuwa ni fumbo. Na katika kuliweka sawa hili, tupo na meneja, yeye atazungumza kirefu zaidi kuhusiana na nini hasa ambacho kimethibitishwa. Lakini nyuma hapa naamini mnaona kitu gani ambacho kina run mpaka hivi sasa. Labda kwa hivi sasa nimkaribishe meneja, yeye atatuambia kuhusiana na nini hasa kimethibitishwa. Karibu sana meneja, ndugu yangu Lucas Godwin Kitambi.
Asante sana Method Charles na ndugu waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na ndugu waandishi wa habari, mwezi uliopita tulizindua kampeni ambayo inakwenda kwa jina la Imethibitishwa, na kampeni hii imedumu kwa takriban siku 30 ikisikika na kutumika katika vyombo vyetu mbalimbali, ambapo tulitoa ahadi ya kuwafuatilia kwenu nyinyi wafuatiliaji wetu kwamba tarehe mosi mwezi Septemba itakuwa ni siku ya kuthibitisha muamala kwa kila shujaa mmoja ambaye alitenga muda wake na kutufuatilia kila siku. Ndugu waandishi wa habari, naomba niweke wazi kwamba leo tarehe mosi mwezi huu wa 9 tuko hapa kuthibitisha kile ambacho tumekuwa tukikizungumza kwa kipindi cha muda wa mwezi wa 8, huu mwezi ambao umeisha jana. Na leo rasmi sasa, siku hii tuwathibitishie kwamba tamasha kubwa la kusifu na kuabudu ambalo linaandaliwa na Habari Maalum Media almaarufu Siku ya Sifa limerejea tena na rasmi litafanyika tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka 2023 hapa hapa mkoani Arusha. Naomba nirudie, leo rasmi tarehe mosi Septemba tunawathibitishia ya kwamba tamasha kubwa la kusifu na kuabudu linaloandaliwa na Habari Maalum Media, kwenye mabano pale unaweza ukasema Siku ya Sifa, limerejea tena na rasmi litafanyika tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka huu hapa hapa mkoani Arusha. Na ndugu wanahabari, najua yatakuwa maswali kwamba ni wapi au kanisa gani ambalo siku hii ya sifa itafanyika. Na zaidi ya yote, ninajua hiyo ni hamu ya kila mmoja kwamba anataka kufahamu siku hiyo wapi, eneo gani, location gani ambapo siku ya sifa itafanyika. Niwatoe wasiwasi kwamba jopo la wataalamu wetu waliobobea wenye uzoefu katika uandaji wa matamasha wametoa nafasi kwa wadau wetu kupendekeza eneo wanalotamani tamasha hili lifanyike, na baada ya wiki moja tutawaita tena rasmi hapa kuwatangazia kwamba ni eneo jipi, eneo gani ambalo tutafanyia siku ya sifa. Lakini hii pia tumetoa nafasi kwako wewe mtazamaji, kwako wewe msikilizaji, unaweza ukatueleza kwa maana ya kwamba kwa kutumia vyombo vyetu mbalimbali vya habari kupendekeza kwamba unatamani wapi siku ya sifa iweze kufanyika. Hilo tumekupa wewe pia fursa hiyo. Na katika hilo sasa utaratibu utaandaliwa mzuri kwa ajili ya tamasha hilo siku ya sifa, na zaidi ya yote kwamba niwatambulishie pia kuhusiana na kauli mbiu ambayo imebeba siku ya sifa ya mwaka huu 2023. Kauli mbiu yetu inasema hivi: siku ya sifa 2023, jipate uweponi.
Amen, amen, amen.
Hivyo basi tunaomba tuwakaribishe wakazi wa jiji la Arusha na maeneo jirani katika tamasha hili kubwa la kusifu na kuabudu, na tukitambua kwamba imekuwa ni kiu ya muda mrefu, ila sasa kiu hii inaenda kukatwa rasmi tarehe 8 ya mwezi wa 10. Siku ya sifa ni tamasha linalotukumbusha kwamba Bwana pekee, kwa maana ya Yesu Kristo, ndiye ambaye anastahili sifa za mioyo yetu. Kwa siku ya sifa ni kielelezo na udhihirisho wa ukuu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kuna watu inawezekana pia wakawa wanahoji kwamba ni waimbaji gani ambao watakuwepo katika kuhakikisha kwamba siku ya sifa inakwenda vizuri. Hii itakwenda sambamba pia siku ambayo tutakuja kueleza eneo gani ambalo tutafanya siku ya sifa, na ndio siku ambayo pia tutakuwepo na jopo la waimbaji wa kutosha ambao wataburudisha mioyo yenu kwa kumsifu Yesu Kristo kwa pamoja siku hiyo. Baada ya kusema hayo, naomba nifungue milango ya wadhamini ambao wataongozwa na Roho Mtakatifu ndani yao, basi wajoini na sisi ili kuweza kushiriki katika tamasha hili kubwa. Ninaamini kabisa lazima kutakuwepo na win-win situation, kwamba wewe unafanya kazi na sisi katika hiyo siku ya sifa, basi uwe na uhakika kwamba utapata kiasi ambacho wewe pia utakuwa umetoa kwa upande wetu. Na Habari Maalum Media tunaamini katika umoja na ushirikiano. Hivyo basi nichukue nafasi hii kuwaita mezani taasisi na makampuni yatakayovutiwa kuwa sehemu ya tamasha hili kubwa la kusifu na kuabudu Tanzania. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka kuwaambia watu wote Arusha, wakazi wa Arusha na viunga vyake, Moshi, Manyara, wote wakaribie. Na kazi kubwa ya Habari Maalum ambayo tunaifanya ni kuhakikisha Injili inaenda mbele, na katika kuhakikisha Injili inaenda mbele kuna mambo mengi ambayo tunafanya yanatumia hivyo gharama na vitu kama hivyo. Pia tumeona kama mnavyotuona sasa hivi ambapo tumependeza, ndugu waandishi wa habari, kama mnavyotuona hapa, watu wanaotufuatilia katika Habari Maalum TV pia watakuwa wanatuona. Tuna t-shirt ambazo pia ni sehemu ya sadaka kwa kuwa wewe ukinunua tu hii unakuwa umeshachangia sadaka yako kuendesha
Kazi ya Mungu.
kazi ya Mungu ya kitu kama hicho. Sasa nikiwaambia bei za t-shirt ni shilingi 15,000 tu. Unapata t-shirt yako nzuri kama hivi, unapendeza. Lakini pia napenda kuwasisitizia watu wote kama nilivyotangulia kusema, tumejipanga kwa kiasi kikubwa sana. Kuna mabadiliko mengi, tumeangalia vitu vingi ambavyo tumevifanyia kazi kutoka awali, na tumejifunza vingi.
Ukimya ukuwa wa kawaida, ukuwa wa kawaida hivi hivi. Tumeangalia ni namna gani ambapo tunaweza tukawagusa watu wengi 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 wengi, kama ambavyo kauli mbiu inavyosema jipate uweponi, basi tujiweke katika uwepo huo. Kwa hiyo mimi na machache yangu hayo, lakini tutakuwa tunaendelea kama ambavyo wenzangu wametangulia kusema. Sasa hivi tutakuwa tunaendelea kuwapa taarifa za wapi na ni lini, kwa kadri Mungu anapotujalia nafasi hiyo hapo.
Kwanza nimesema katika maelezo yangu kwa sababu hii inawahusu watu wote, kwa maana ya Watanzania wote wenye dini tofauti tofauti, rangi zao na vimo vyao. Sasa kuna maeneo ambayo wewe kijana inawezekana unapita lakini ukifika pale kwenye Jipate Uweponi, kwenye Jipate Uweponi kuna vitu vingi sana ya, kama ambavyo nimesema awali kwamba kuna uponyaji pale. Kuna watu wengine ambao tumesema kwamba inawezekana wapo huko kwenye maeneo tofauti tofauti hawamjui Kristo. Kwa siku ukifika, manake itakuwa ni sehemu yako nzuri sana ya wewe kumpa Yesu maisha yako. Manake sasa ukikosa, manake utakuwa umekosa hiyo fursa, kwa sababu unajua Biblia inasema wakati uliokubalika sasa. Kwa hiyo anatakiwa awepo siku hiyo ili siku yake ya kumpokea Yesu, ya kuburudika, ya kumsifu Yesu. Unajua siku hiyo unaweza ukampokea Yesu afu siku hiyo ukaanza kumsifu. Kwa hiyo kuna raha sana.
Yes, lakini pia ni ada hapo alichokizungumza meneja kwa nini uweponi au kwa nini jipate uweponi? Kuna nadharia ambazo zipo sahihi kabisa ambazo watu wamezizoea kuzitumia. Nadharia ni sahihi kabisa. Unafanya maombi au unakuta kanisa lina siku maalum kabisa ya maombi, yani siku maalum kabisa ya maombi, watu wanaenda kufanya maombi. Ni kitu kizuri, Biblia inaelekeza kwa habari ya kuomba, ombeni bila kukoma. Lakini pia watu wengine wanatoa sadaka, sawa eh? Ili nini? Mungu abaki na wao au wawe kwenye uwepo wa Mungu, sawa. Lakini katika kusifu na kuabudu pia, katika roho na kweli, Mungu anajidhihirisha. Uwepo wa Mungu unakuwepo na wewe unakuwa uweponi. Ndio maana tukasema kwamba uweponi. Kwa hiyo nadhani tumejibu swali lako vizuri kabisa, ndugu mwandishi wa habari. Swali jingine, kuna blogger pale, kama una swali jingine kutoka Mzalendo. Hamna. Watu wa Kusaga TV, kama kuna swali jingine, mmeridhika. Asalo TV, swali tunakaribisha. Okay, sawa. Labda nimkaribishe mratibu kama na kitu cha mwisho kabla ya kwenda kuhitimisha hii press ya leo.
Mimi nishaanza kujipata.
Ushaanza kujipata.
Nishaanza kujipata na nawakaribisha sana sana, nawasisitizia sana sana, tuje wote tufike, tutatoa hizo taarifa. Tujipate. Sasa hivi kuna watu wanasema nimeshajipata bwana, nimeshajipata, sio nini. Sasa sisi tunatafuta sehemu ambayo tunaweza tukajipata na ni sehemu nzuri uweponi. Kwa hiyo nawasisitiza rika zote, vijana wenzangu, kuna t-shirt hizi hapa, unaweza ukatuma message yako kupitia nambari zetu, sijui kama zimetajwa nambari zile zile.
Ya, namba ni zile zile tu 0755 44 22 99, 0755 44 22 99.
Unafika hapa Habari Maalum, unapewa t-shirt yako na ni nzuri kabisa. Leo wanatuangalia Habari Maalum TV wanaiona. Tunapenda sana sana sana, nasisitiza vijana, karibuni sana.